Yeah, kama kawa kama dawa, tunaendelea tu na picha zetu nzuri. E bwana, tunaona kuna gari fulani hivi iko nduki nduki lake, unaambiwa. Unaona bwana, yaani jamaa alikuwa yuko spidi fulani hivi. Oya, hii picha yetu inaitwa Tabasamu, yani ile tabasamu lako. Unaona kuna chumba fulani kwa kinaonekana kimekuwa tafulani, alafu kuna binti yani aelewelewe, mara kuna dokta fulani anaitwa nani? Dr. Rose Carter akastuka kwenye usingizi, yani kama alikuwa anaota vile, unaona, kama ana maruweruwe fulani hivi. Mara simu ikaita, akasema bwana dokta, unatakiwa hapa mara moja. Dokta akaenda kwenye chumba cha mgonjwa fulani, wale wagonjwa wa akili. Huyu dokta alikuwa ni bingwa wa wagonjwa wa akili, unaona. Akafika pale akaanza kuongea na huyo jamaa ambaye anaumwa, unaona, lakini na yeye ana tatizo lile lile la ugonjwa wa akili. Unaona bwana, akafika pale kakaa kaanza kumsikiza, lakini huyu anasema maneno kila mtu atakufa tu na mimi najua nitakufa, lakini hata wewe hapo Rose utakufa tu na mimi hapa sina muda mrefu nitakufa. Sasa Rose akasema huwezi kufa leo bwana wala kesho, wewe upo kwa nini? Akasema wewe hujui tu, wewe hujui. Akasema hapana, usiguse, usiseme chochote, kaa kimya. Yani kila Rose akitaka kusema huyu anasema hapana wewe. Sasa dokta akasema sikiliza, wewe tulia tu, mambo yataenda sawa, usiwe na wasiwasi. Akamtoa kule kwenye wodi, unaona. Sasa akamwambia Amanda, naomba huyu mgonjwa umpeleke chumba kile cha mapumziko, muhamishe chumba alafu umuongezee na dawa. Unaona, akamwelekeza yule Amanda ambaye alikuwa ni mhudumu pale, nesi, akaondoka zake. Sasa tunaona kuna ambulance fulani inaingia hospitalini. Unaona, ina maana ameleta mgonjwa mwingine. Sasa Dr. Rose anakuja kumsikiliza mgonjwa na dokta mkuu pale kamuita, anasema nasikia kuna mgonjwa fulani anaitwa Sara Makwiti. Nasikia huyu anatumia dawa za kulevya alafu kafanya mauaji, unaona, kaua mtu. Yani alafu vile vile unakuja hapa kumfanyiwa nini mambo ya uchunguzi, ila ana bima huyu, sasa tutamhudumiaje? Na ana kesi yake ni kubwa ya mauaji. Dr. Sara akasema bwana, hilo niachie mimi, nitazungumza naye tu. Basi anapokea ripoti ya mgonjwa pale kwamba tayari mgonjwa ashafikishwa, washamleta. Sasa lakini anaambiwa mgonjwa kashaua watu watatu. Bwana anaogopa, lakini inabidi aende akazungumze naye. Sasa mgonjwa wenyewe ndo yule pale binti. Unaona bwana, jina langu naitwa Dr. Carter, Rose Carter. Akasema sawa, ni bingwa wa kutibu magonjwa ya akili. Unaona, sasa nataka nizungumze na wewe. Huyu akasema kwa ajili yangu mimi uzungumze na mimi? Hii kwanza sio sehemu yangu. Akasema hapana, ni sehemu yako. Kwa nini sio sehemu yako? Akasema hapana, mimi sio sehemu yangu na siwezi kuzungumza hapa bwana. Akasema hapana, wewe sogea karibu hapa, njoo tuzungumze, uniambie ni kitu gani unakifikiria. Nataka unielezee, nikuulize maswali kidogo na unijibu vile ninavyokuuliza. Akasema Akasema niambie wiki iliyopita ulifanya kitu gani? Au akasema mimi nina PhD, unaona, na PhD candidate, mimi ni msomi, unaona? Lola Makwiti, usione niko hapa kwa kama mimi ni chizi wala nini, hapana. Unajua, akasema mimi na mimi ni doctor vile vile, kuna vitu naviona kwako. Huyu akasema hapana, wewe vitu ambavyo unaviona kwangu huwezi kuviona. Mimi nina vitu vikubwa sana vya ajabu kiasi kwamba mpaka najisikia kama chizi. Unaona, nilikuwa na mama yangu alifariki, aliniacha nikiwa na miaka 5 tu. Unaona bwana, lakini huyo mama ananitokea kila siku mpaka leo kwa sura tofauti tofauti, anakuja na vitisho, mara kama anataka kuniua, mara anavua sura tena anavaa sura nyingine, yani ni maajabu, nakuwa simuelewi kabisa. Akasema hamna. Sasa kwa hiyo unamuona huyu mtu kila siku anakuja kufanyaje? Sasa anakuwa ananitisha, kama anataka kuniua hivi, ananinyima raha, ananinyonga, ananikaba, yani wewe acha tu. Akasema hapana, hiyo hali ni hali ya kuumwa, hali ya akili inakuwa haiko sawa, ina maana una msongo wa mawazo na kuna vitu vingine unavifika. Akasema niangalie usoni, huyu kumwangalia bwana da, akamuona huyo Dr. Sara kama yule yule mtu anayemfikiria. Anamwambia wewe, kwani vipi wewe una matatizo gani? Sasa Dr. Sara akawaita wahudumu, anaangalia pembeni, anamuona bado anazidi kuchanganyika kama anakabwa hivi. Sasa Sara ikabidi apige simu ili waje wamsaidie kule madaktari wengine. Unaona bwana, wanamletea na dawa za kumtuliza. Anageuka, anaona pembeni hakuna mtu. Viti ni vitupu. Mara naona kuna chupa pale imepasuka ile chini kwa yale wanayopambia pambia maua, yanaweka maua. Mara namuona binti yuko pembeni anatabasamu, karudi upya yani alikotokea kueleweki. Akamwambia Lola vipi? Mara ameshikilia kigae.
Unaona bwana, huku anatabasamu. Binti akaanza kujichinja taratibu, yani anajichinja sura, unaambiwa kuanzia kichwani anaenda mpaka kwenye shingo. Sasa Dr. Rose anaangalia mpaka anaona huyu binadamu ni wa aina gani huyu? Yani anasogea nyuma, anaona kama mazingaombwe hivi. Dokta akashangaa, unaambiwa binti akajichinja moja kwa moja, akaanguka chini akafariki. Sasa Rose akashangaa, huyu binadamu gani wa kujichinja alafu anatabasamu? Cheki na alivyokufa, amekufa huku akiwa anatabasamu. Unaambiwa Dr. Rose akawa anatoa machozi, analia, amemkodolea yule binti macho. Unaona? Sasa dokta anahojiwa na maaskari pale wameingia, tuelezee ilikuwa kuwaje mpaka huyu mgonjwa akaamua kujichinja na wewe ulienda kumuhoji, unaona? Sasa sijui ni nini kiliendelea. Huyu akasema huyu binti alikuwa na matatizo ya akili. Akasema lakini samahani, hii kesi mnataka kunipa mimi? Mbona mnanioji kama vile hii kesi ni yangu nimefanya mauaji? Akasema hapana, sisi tunataka tukuhoji tu tujue jinsi ilivyokuwa, nini chanzo, tatizo hili limeanzia wapi? Huyu akasema bwana, huyu binti mimi aliniambia kwamba huwa anamuona bibi yake ambaye alifariki muda mrefu, alimwacha akiwa na miaka 5, lakini huyu bibi huwa anamtokea mara kwa mara, anamtisha na anaona kuna vitu vingi vya kutisha. Akasema wakati anajichinja alikuwa amesimama, akasema oh bwana. Dokta sasa akaondoka kaelekea kwake kwenda kupumzika. Tayari ameshafika kwake, anamuona kuna paka wake pale anamsubiri. Paka bwana naye mliwaza, kwa sababu mle ndani anakuwa anaishi peke yake mara nyingi. Mara anavua ile nguo ambayo alirukiwa na damu, anaingia bafuni, anaenda kuoga, lakini ana mawazo kibao kwa kile kitendo alichokiona. Aisee, kilimwacha hoi. Sasa kutokana na mawazo kuwa ni mengi, ikabidi achukue waini yake pale aweke kwenye glasi, aanze kidogo kujipoza koo na kupoteza yale maruerue na mawazo na vitu alivyoviona kule. Unaona, kwa yule mgonjwa jinsi alivyojiua. Lakini wakati anakunywa waini anaanza kuona wenge, anasikia kuna sauti ambazo hazieleweki, mara glasi inadondoka chini inapasuka. Sasa anaingia mchumba wake, hey, vipi tena, mbona umevunja glasi, una tatizo gani? Ah bwana, kuna vitu nilikuwa nawaza, kuna mambo yamenikuta kule hospitalini, basi nilikuwa sielewi. Akasema ah, uelewi eh. Basi kama vipi cha kufanya, tutoke out ili kidogo nikuliwaze liwaze na nini upoteza ya mawazo na huu uchovu wa kazini. Ah, dokta akasema bwana, mimi ninavyojisikia najisikia nina wenge sana bwana, mimi najisikia kama sitaki kutoka hivi eh. Lakini baadaye mchumba wake akamwambia bwana, tutoke bwana, akamfosi fosi. Dokta akakubali watoke waende tena tofauti na mazingira ya nyumbani kidogo, wakapoteze muda. Ah bwana, hapa tunaona bwana watu ndo wametoka sasa. Dokta mwenyewe yuko kwenye mawazo, lindi la mawazo. Wanazungumza kuhusu birthday, huyu anazungumza birthday ya mwanae na huyu alikuwa ni dada yake huyo dokta. Anasema tutakuwa tuna birthday siku ya Jumamosi, kwa hiyo mnakaribishwa, siku hiyo itakuwa ni pambe kinoma. Maana sasa dokta hana hata lolote analosikia, akasema hivi mnasemaje? Yani kama kuwepo asikii kinachoongelea. Akasema kumbe wewe haupo na sisi, yani tuzungumza tunavyokuelezea, kumbe hatukuelezei kitu chochote, wewe umenyamaza, hujui kitu chochote. Ikabidi sasa dada yake arudie, bwana Jumamosi kweli kutakuwa kuna birthday ya mwanangu. Akasema oh, basi nimekuelewa, nitakuja usijali dada yangu, siku ikifika mimi nitakuja usijali. Okay, na wewe mchumba wako akamtetea, unajua bwana, huku hospitali kuna mambo mengi yanatokea, unaona mambo mengi sana yanamsumbua sumbua na wale wagonjwa wa akili, unajua naye mpaka anachoka akili naye vile vile. Basi wamefika nyumbani pale, wameanza kubebishana kama kawaida, unaona bwana, mambo ya ajabu, lakini anaendelea kuyasikia na anasikia wenge wakati akiwa ndani, mara anaangalia elewi elewi. Ikabidi sasa aelekee kule hospitalini siku ya pili, akamkuta yule Amanda, akamwelezea bwana, jana nilitoa maelezo kwa maaskari walikuja, lakini vipi, sikuambia kitu chochote tofauti. Yule akasema kuhusu siku ya jana kutoa maelezo mimi sitaki uniulize kitu chochote, hem niache kabisa. Basi akawa pale anakunywa chai, mara akaja askari tena, naye anamhitaji, anataka kufanya naye mahojiano, amuelezee kuhusu kifo cha jana cha yule dada aliyejichinja akiwa mbele yake. Oya, tutakutana kwenye nyingine inayokuja. Chao, nawapenda sana.